Msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu ya Ndoa ya Mafia na hii ni sehemu ya 4. Kabla hatujaendelea, ni kukumbusha pale tulipoishia katika sehemu ya 3. Sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Saula alikubali kwenda kwa wale watu ambao walikuja kumteka akiwa na uhakika kabisa kwamba Salim ataenda kumchukua. Lakini alikuwa anawaza na kujiuliza, Mungu wangu, vipi kama nikifa huko na kuuliwa? Wadogo zangu wataishije bila mimi? Haya ndo madhara na malipo ambayo nayapata kutoka kwa ndoa ambazo nilikuwa nafunga kwa kuwalaghai watu. Zamu yangu imefika sasa. Msikilizaji, sasa tuendelee na sehemu ya 4. Salim huko mjini alikuwa busy anakula bata na watoto. Ila auti ilikuwa kisingizio tu, maana hapo kuna kitu cha msingi kilichompeleka. Wakati wanaenjoy, kuna kijana alipita akiwa na mabodyguard zake. Waliteremka kwenye gari yao moja kwa moja wakaongozana njia kuelekea hotelini. Salim akawaaga watoto na kuambia kwamba msubiri anakuja sio muda mrefu. Kisha akapiga simu mahali. Kama dakika 10 muje mtu wenu, atakuwa tayari. Salim hakutaka kujua atajibiwa kitu gani. Simu ile akasogea nayo hadi mle hotelini. Akaingiza kwenye lifti kisha akaiweka chini humo ndani ya lifti. Lifti ikamfikisha gorofa alilokuwa akiendea. Aliteremka kwenye lifti na kuingia kwenye chumba kimoja kilichokuwa na bango la meeting. Basi akakuta watu wapo kwenye kikao na mlango ulikuwa umefungwa. Kila mtu alimshangaa, hasa yule kijana. Salim, umefuata nini hapa ghafla? Huoni tupo kwenye kikao? Usijali Eric. Utaelewa maana yangu hivi karibuni. Alimfuata bodyguard mkuu wa Eric na kumvuta pembeni, kisha huku watu walimshangaa. Salim, unafanya nini? Mbona sikuelewi? Eric alihoji huku watu waliokuwa humo ndani wakishangaa. Yule bodyguard alipoona Salim kamkazia haraka, alitoa kitu kwenye mfuko wake wa koti na kumtishia Salim bastora. Wewe, unafanya nini? Mbona sielewi kinachoendelea? Eric alihoji. Usijifanye umesahau. Sipendi kuuliza swali moja mara mbili mbili. Salim alimjibu na akasababisha na watu waliopo mle ndani wamjie juu na kuanza kumgombeza. Unawezaje kumjibu hivyo mheshimiwa? Ina maana hujui huyu ni nani? Salim hakutaka kubishana nao, isipokuwa alifanya kukwepa risasi ambayo alikuwa ameifyatua bodyguard wa Eric. Baada ya kuikwepa, Salim alimuinukia na teke la maeneo nyeti. Yule kijana akapata maumivu na kusababisha remote aliyokuwa ameishikilia mikononi mwake dondoke na kumfanya kila mmoja ashtuke. Bom! Eric aliongea kwa mshangao. Tulieni kabisa na msisogee, watu kama hao hawakosagi plan B. Kweli kijana yule alishika kichwa na kuanza kucheka huku akiongea. Unadhani ndo utapona? Wala hawezi kupona kwa sababu ya dakika chache sana. Salim alimzaba kofi la uso atulie huku akiwaambia watu waliopo ndani waondoke haraka. Ikawa hivyo, wakatoka huku Eric akiwa hana anayemwamini tena katika watu wake. Ina maana alitaka kuniua? Nimemwamini muda mrefu sana na nimempa siri zangu zote. Hiyo inamaanisha kwamba alikuwa akifanya kazi na wapinzani wangu? Eric aliongea akiwa haamini alichokishuhudia, maana alikuwa akienda kufa bila Salim kuwasili. Huku ndani Salim alikuwa akimfunga vyema mtu yule na tayari kashaanza taratibu za kutegua bomu ambalo alikuwa nalo mwilini mwake na alifanikiwa. Kisha alimchukua na kuingia naye kwenye lifti. Akamwacha humo akiwa akamfunga bila hata kumuua wala kumuumiza sana. Kisha alitoka na kurejea kwa watu wake ambao alitoka nao out. Hapo aliendelea kufurahia. Haukupita muda, kuna askari mmoja aliyekuwa kaongozana na wenzake kadhaa ambao walikuwa chini yake, wanamuita Inspector Dube. Alikuwa akifuata location ya simu maana alitrack, na mwisho alifika kwenye lift na akamkuta mtu kafungwa macho na mdomo. Afa. Shh. Inspector Dube alimfunga mdomo constable wake ili asiongee, kisha alinama hadi kwa yule mtu na kumfungua mdomo. Mtu yule akalopoka akijua bado yupo na Salim. Nasema hivi, huyu Eric atakufa tu. Hutaweza kumlinda siku zote. Muoga mkubwa wewe. Hapo ndo Inspector Dube ikabidi amkague vyema na akashtuka kuiona bomu ambalo alivaa mwilini mwake, na afande mwingine akashtuka. Afande, mabomu yameteguliwa. Sijui nani huyu amefanya kazi hii. Maana angekufa watu kama siafu hapa. Dube alimchukua mtu wake akaondoka. Ila moja kichwani alimwaza huyo mtu ambaye amemsaidia kumkamata huyo mhalifu lazima amtafute. Salim alimuona akajikausha kama hayupo huku akiwa bize na mashemeji zake. Asa shemeji, mbona Dasaura mhajaja? Au alikataa? Hamna, hakukataa ila alikuwa amelala. Yaani mimi bila yeye hapa hata sioni kama kuna raha yoyote. Basi turudini nyumbani. Salama aliongea. Tunarudije sasa hivi na wewe wakati kesho tu shule? Hebu subiri kwanza Dasaura mbana. Tutakuja naye hata siku nyingine. We Abu, unajua unasema hivyo kwa nini?
kwa sababu angeukataza kucheza bonanza. Wow, kumbe unapenda bonanza eh? Salim alihoji. Ndio Shem, napenda bonanza sana. Wakati wao wanaongea, Sikujua akiwa na wenzake wanaburudika, aliwaza cha kufanya ili amfikie Salim. Tatizo akikumbuka sauti ambayo ilitolewa leo, anakata tamaa na muda tayari ulikuwa umeisha. Ilikuwa inaelekea usiku. Hapana, hapa nikiwa muoga sitafanikisha lengo langu. Lazima nimfanye Salim awe wangu. Hawezi kuwa na Sauram, hawezi kabisa kuwa na amani. Maana alichonifanyia Sauram sitamsamehe. Sikujua mdogo mdogo akiwa na kinywaji alisogea hadi alipo Salim na watoto. Wakati huo Salim alikuwa akijipanga na Abu waende kwenye bonanza. Ila anainuka tu aligongana na Sikujua. Akawa kamwagiwa juisi bahati mbaya, maana hata yeye hakutarajia. Samahani bosi, ni bahati mbaya. Alianza kumfuta huku akimpapasa taratibu kwa deko. Salim alichukia sana, akamtoa mikono kwa nguvu huku akiwaza cha kumfanya. Ila akavunga kwa sababu ya watoto, ikabidi tu awe mpole. Usijali, ila kuwa makini. Na kingine mtumie chochote kile ambacho mnahitaji, ila msiende popote mpaka nitakaporudi. Kwani bosi mnaenda wapi? Sikujua alimuuliza swali ambalo hata Saula hajawahi kabisa kumuuliza. Alimwangalia kwa hasira na kuona huyo dada mbona kama anamshubukia sana. Ila hapo hapo Abu akajibu. Tunaenda kwenye bonanza na shemeji dada. Salim alimshika mkono Abu akaondoka naye, akamwambia wamwangalie Salama. Salama akamzoea Eliza na Salome, hivyo aliwafuata na kumwacha Sikujua akiwa na hasira. Upande wa Moses akiwa na mawazo, anawaza ni vipi aanze kumpigia Salim ampe taarifa za Sauram. Itakuwa ni kazi kubwa sana kwake, kwa maana uzembe gani kaufanya hadi Sauram kachukuliwa. E Mungu, niongoze nifanye nini? Hatuwezi kumwacha huyu mafia akae na boss lady muda wote. Kwanza sijui huku atakuwa na hali gani. Moses aliwaza sana siku hiyo, ila akaona hapa msubiri kwanza Salim afike ndo mengine yafate, maana anatambua kilichompeleka Salim mjini ni kipi. Sauram alikuwa kawekwa kwenye chumba ambacho ni store ambayo imetelekezwa. Kuna vumbi ambalo lilimfanya apate mafua. Muda huo huo huku akijiuliza atajisaidia vipi. Hivi niliwaza nini jamani kumwamini Moses mimi wakati Salim mwenyewe sina hata amani naye. Sidhani kama atakuja mwanaume yule jamani. Mimi nikifa wadogo zangu watabaki na nani? Usaidie Mungu. Kilichokuwa kinamtisha zaidi ni namna chumba ambacho kilikuwa. Yaani kilikuwa kimechakaa sana, afu kafungiwa yeye. Hajakaa sawa akakatiza bonge la panya miguuni mwake. Aliruka haraka kwa uoga huku akiangaza huku na kule. Jamani, nitoeni humu kuna panya. Aliongea akiwa kasogea mlangoni kabisa. Kaa huko kwa utulivu. Mume wako msenge, kamuua mtoto wa bosi wetu. Hauwezi kusalimika. Aliongea mlinzi kutokea nje. Jamani, yeye ndo kaua, mimi sina hatia. Mimi mwenyewe kanioa tu kwa kuniteka. Sio kupenda jamani, niacheni. Watu wale wa nje walicheka sana huku akitambua kabisa kwamba Sauram anaongea kwa kujitetea tu ili aachiwe. Jamani, Stani ameniteka, mimi simpendi. Tena ikibidi mnikague hata mgongoni. Ni alama tu za mijeledi kupigwa na Salim kwa sababu nilihitaji kutoroka. Wakati anaongea hivyo kuna panya wawili walikatiza kwenye miguu yake. Sauram aliruka haraka kwa uoga akadondokea mtungi mbovu. Mtungi huo ukadondoka na kupasuka. Ila anainuka tu akajishikiza kwenye pipa ambalo lilikuwa karibu yake. Akanyanyuka na kwa bahati mbaya akapeleka macho kutazama ndani ya pipa. Hakuamini kumuona mtu ambaye amefia humo na tayari kishaanza kuoza. Kelele alizozipiga zilikuwa ni burudani sana kwao, walijikuta wakicheka hatari. Basi Salim aliwasili mjengoni kwake ikiwa tayari ni saa 2 za usiku. Alipofika kwake geti lilifunguka, akaingia na kuwapeleka watoto ndani, huku kila mmoja akiwa na furaha ya aina yake. Ila Sikujua hakuacha mitego yake kwa bosi. Hadi Salome na Eliza wakaanza kunong'ona. Sikujua unamuonaje shoga? Shoga yangu mi sio star. Ila huyu shoga yetu, shoba kwa bosi zimemzidi. Naanza kipi ambacho kitamkuta siku bosi akichoshwa na tabia zake. Eliza aliongea. Alafu ile siku boss lady unajua anapigwa yeye na anti walikuwa wakifurahi. Sasa sijui anti kamtuma aje after bosi. Salome alidakia, we nyamaza bwana, tukisikika hapa tumeangamia. Walituliza kwa mwenzao na kuendelea kuingia ndani. Salim alipoangalia ulinzi wake tu alitambua kabisa kwamba hapa kuna jambo ambalo halipo sawa, japo palionekana pasafi kama vile hamna kilichotokea. Kuna jambo hapa limetendeka na huyu atakuwa ni kipanga huyu, sio bure. Kwanza ningeshangaa mwanae afa afu akae kimya. Aliwashika mabega watu wake na kuwatuliza huku akimwambia maneno, akamfungulia dereva mahali amefungiwa.
Maneno alifanya hivyo, ila alikuwa na hofu juu ya kitakachotokea kama bosi akipata taarifa kuwa mke wake hayupo, nini ambacho kitatokea. Sio yeye tu, hata walinzi wenzake walikuwa na hofu hiyo hiyo. Watoto walikuwa wakikimbia chumbani kwa dada yao ili waongee naye, ila hawakumkuta. Wakaanza kumtafuta kila kona. Hicho kitendo kilimtia mashaka Salim, akaamua kuingia chumbani kwa Moses aliyekuwa kajilaza. Alimpiga ngumi ya tumbo Moses. Moses akakurupuka na kukaa akiwa kavaa mabuti na pensi yake bila hata nguo nyingine. Wewe umejilaza hapo kwa utulivu na mke wangu umemtoa sadaka. Asa ndo kwa ukali hivyo mshikaji. Moses alisimama na kukaa kwa utulivu kisha akaongea hivyo. Hapana bosi. Nimefanya kile kitu ambacho kinastahili kufanya, kama ni wa thamani kwako utamwendea. Aliongea kisha akarudi kulala. Salim alimvua mkanda kwenye suruali na kuanza kumchapa nao Moses. Alimchapa nao miguuni ampe maelezo mazuri, ila Moses aliruka na kukwepa kisha kaudaka ule mkanda. Wewe kwa nini ulimuua mtoto wake? Eh? Sasa hivi unajua kama tungekufa wote humu ndani? Afu hata kuniambia ukuniambia, unajua kabisa kwamba umetusababishia hasara gani? Ukiachana kuchukulia boss lady. Hasara gani? Bosi ameuliwa Mr. Malo ndani ya chumba. Risasi ambayo ilimkosa shemeji ilinyooka moja kwa moja na kumfikia Mr. Malo kichwani na kupelekea kifo chake. Moses aliongea kwa fujo kudhihirisha hasira zake. Nini? Salim hakuamini, ikabidi atoke hapo mbio mbio hadi kwenye chumba ambacho Sawa alikosokoswa na risasi. Aligusa tu mlango ukafunguka na kumkuta mtu anagaragara yupo chini na damu nyingi sana zimemtoka na tayari kesha kufa. E Mungu, tabu gani tena hii? Nibaki kidogo tu kazi yangu ikamilike na tayari amekufa. Ah. Aliwasha simu yake na kumpigia Moses aliyekuwa akimwangalia kupitia mitambo yake. Umehakiki bosi? Hicho ndio kilichotokea muda ambao tunahangaishana na watu wako. Hakuna anayetambua zaidi yangu kama kuna hasara ambayo tumeipata hapo. Sasa hapo inabidi tufanye utaratibu mwingine. Alirudi chumbani kwa Moses wakapanga namna kwanza kumsaidia Sauram. Alimtafuta Mafinga na kuongea naye, wapi wakutane na saa ngapi. Ilibidi kwanza akawatulize watoto ambao wanapiga kelele wanamtaka dada yao. Alijaribu kila namna kuwabembeleza wamuelewe, ikawa ni ngumu kwao kuelewa, akawaacha. Kwanza usiku huo huo hakuhitaji sababu ya kulala kwa amani. Usiku wa manane walitua kwenye mjengo mmoja mkubwa sana mjini. Ni mzuri kwa muonekano wake. Akiwa Moses na Salim walikaribishwa ndani ya nyumba hiyo kisha wakakaa kwenye sofa moja ya kifahari. Alitokea mzee mmoja mwenye midevu na masharubu kama Osama. Alipomwona Salim alikasirika kweli, akawahi kuja kumkaba shingoni. Salim hakuonesha uoga wowote ule zaidi ya kujituliza kama asikii maumivu yoyote. Kwa uwezo gani na ujasiri gani ambao uliupata kumuua kijana wangu? Uliwezaje? Salim alishindwa kuongea maana alikuwa amekabwa japo hatetereki. Ilibidi tu apandishe mikono yake hadi kwenye mikono ya mwanamke huyo ili kumtuliza. Mwanaume yule alishusha mikono yake na kumwangalia mara mbili mbili Salim kwa hasira. Hasira zako hazisaidii, ila najua kabisa hata wewe hukumhitaji mtoto yule, maana sio wa kwako. Mzee Mafinga alishtuka na kumwangalia Salim mara mbili mbili huku akijiuliza amejuaje. Natambua kuwa umemreplace tu na mwanao. Mwanao yupo Unguja kwa usalama wake, si ndio? Na huna huzuni kabisa eti kisa mwanao. Wewe sema unachotaka ni kipi nikupatie. Ila kumshikilia mwanamke wangu kisa makubaliano ambayo unahitaji, huo ni uoga tu katika ulimwengu wa mafia kama sisi. Mr. Mafinga alipoona Salim anamjua sana hakutaka kubishana naye, aliamuru Saula aletwe kutoka alipohifadhiwa. Lakini japo na yote, James alikuwa ni kijana wangu mtiifu sana, umempoteza. Siwezi kukuacha hivi hivi. Lakini huyo kijana wako mtiifu alikusaliti. Sikumuua kwa sababu alitaka kumbaka mke wangu, hapana. Nilimuua kwa sababu anashirikiana na serikali kutuzunguka sisi. Kama tungezidi kumwacha wote tungeangamia. Acha uongo wewe. Ulimuua kwa tamaa zako mwenyewe, huna jingine. Kweli James ashirikiana na serikali? Siamini hili. Hata kama nikifa sitaamini. Sio lazima uamini. Ila Julie, kwa nini mara nyingi mali zako za magendo zimekuwa zikikamatwa akiwa yeye ndo msimamizi, na inakupa gharama kubwa sana kuionga serikali ili usiwe na hatia, ila unapoteza mzigo? Hapo utapata jibu. Wakati huo Saula alikuwa akiletwa akalegea huku akitaka kujua wapi anapelekwa, maana kwa alichokutana nacho hatosahau. Kwenye ulimwengu wetu wa mafia tupo makini sana. Ni ngumu kuishi na mpelelezi. Wewe ulijuaje kuwa James ni mpelelezi wa serikali? Wewe muongo sana. Kwanza umeshavunja sheria zetu, umeoa. Wakuu hawatakuacha salama na kwambia. Mimi ni mafia ambaye najitegemea. Simuhitaji mkuu yoyote ambaye aniendeshe. Salim alijibu huku Saula akisikia kuwa mumewe kumbe ni mafia. Kwa Kwa hiyo unataka kusema kwamba una mpango wa kuwa rais wa Mafia? Mr. Mafinga alihoji. Ndiyo, ikiwezekana hivyo. Nipo na ninapambana kukamilisha video. Fanya mambo yako na mimi hutoniweza tena kuniweka chini yako. Mafinga, endelea kutunza sharubu. Salimu aliongea huku akimpapasa sharubu kisha akaongoza njia kumwendea mke wake ambaye alikuwa akikokotwa. Salim, wewe ni Sauram alishindwa hata kuuliza baada ya Salim kumgusa kichwani huku akimwonea huruma ya kinafiki kwa hali ambayo alikuwa nayo Sauram. Ndege mbishi na mjanja kanasa kwenye tundu bovu leo. Ila usiwaze, shujaa wako nimefika. Salim alimfuta machozi Sauram na kumuinua. Sauram hakutamani hata kuguswa. Salim alitambua hilo, ikabidi tu amnyanyue. Kuna raha sana kwenye kuoa Mafinga. Mimi na enjoy sana kuwa na mke. Ila sijui mmefanya nini hadi ua langu limechakaa kiasi hiki. Salim alimwambia Mafinga aliyekuwa akimwangalia tu. Wakiwa watatu aligeuza miguu na kurudi katika mlango ambao aliingilia. Mlangoni Moses alikutana na Kipanga, akampapasa kipara na kumvuta sharubu kisha akamwambia, "We bado mtoto mdogo sana. Tena mtoto wa mama ambaye ananyonya. Subiri ufuge sharubu kama bosi wako ndio utajua mbinu tofauti. Sawa bibie?" Moses alimkisi shavuni akijua kabisa kwamba anamkera mwenzie, ila hana namna, hawezi kumfanya kitu. Taratibu Moses alitembea huku akirukaruka kwenda kufungua mlango wa gari. Salim akafika na kumweka Sauram aliyekuwa akajichokea hawezi hata kuwaza baada ya kuona maiti iliyooza kwenye pipa. Walifika nyumbani Sauram akiwa kwenye dilema, hawezi hata kujinua akaoge mwenyewe. Wakati huo watoto walikuwa wamelala chumbani kwake. Walikosa amani kabisa baada ya kumkosa dada yao. Wakaamua wakaketi kwenye sofa wakimsubiri. Salim alielewa kuwa Sauram atakuwa anapitia wakati gani kwa wakati huo. Ikabidi tu amuite Mama Mere aje amuogeshe, maana ni hajiwezi kabisa hapo alipo. Ila Mama Mere hakuwepo, alienda kwenye mkesha wa kanisani na huko atachukua siku tatu ndo arejee. Taarifa hizo zilikuwa ni ngeni kwa Salim. Alishindwa kumwambia Eliza au Salome waje wamsaidie Sauram kuoga, maana aliwaona ni wadogo. Akawaza kuhusu sikujua, ila akakosa amani naye kabisa kwa sababu anamshobokea sana. Ah, sasa nani wa kumuogesha? Anti mwenyewe hayupo. Alimfuata Moses na kuanza kumlaumu kwa kumpa ruhusa Mama Mary aondoke bila yeye kujua. Kwa hiyo ulitaka tumzuie kufanya ibada wakati yeye anaamini jamani. Hata hivyo wewe si ndio mume wake? Kamuogeshe bana kabla madogo hawajaamka wakamkuta kwenye hiyo hali. Yaani mimi nikamuogeshe? Hivi kuna wakati huo unalewa, si ndio? Yaani mimi nikamuogeshe mtoto wa kike? Ah, ndugu yangu, unazingua. Salim alijibu. Moses akampandishia nyusi kuashiria kwamba hana namna zaidi ya kujitoa mwanga tu. Salim alirejea chumbani kwa Sauram kisha akaingia naye bafuni. Alipata tabu sana kuwaza namna ataanzaje kumvua nguo kisha amuogeshe. Na Sauram mwenyewe ni kama mtu ambaye amezimia huku akiwa macho hajielewi kabisa. Alikuwa akifuatisha matukio ya mauaji ambayo aliyashuhudia katika muda mchache tangu aolewe. Kila siku ni misukosuko tu. Salim alifanikiwa kumvua nguo akabaki na nguo ya ndani. Ila inabidi amvue pia ili amuoshe. Hawezi acha kumuosha, lazima amweke safi. E Mungu wangu, bora akae katika hiyo hali, asiwahi kuamka kwa sasa, maana akizinduka hapa nimekwisha. Atapiga kelele, madogo ataamka, itakuwa aibu. Alianza kumwagia maji haraka haraka, ila akawa anahofia kumtonesha na kumuumiza, maana aliyaona machungu kwenye macho ya Sauram. Ikabidi aanze kumuosha taratibu sana. Hiyo taratibu ndio ilimtia wazimu, maana alijikuta akiwa chizi, yani hisia zilikuwa zikimjia za kasi sana, za hasi na chanya. Hapana, lazima nijizuie. Siwezi kukubali kuendeshwa na hisia. Nahisi kama nitakwama. Alimaliza kumuosha kichwani hadi mgongoni na hapo anatakiwa ahakikishe anamuogesha vyema na kumvisha. Basi Salim aliendelea na zoezi la kumuosha vyema, ila bado alikuwa hajiamini. Alimaliza kumuosha akamtoa kwenye jakuzi na kumkalisha sehemu kavu, kisha akachukua taulo na kuanza kumfuta ili ampake mafuta. Wakati anampaka mafuta alipata tabu sana hadi uvumilivu ulimshinda. Hata hivyo binadamu ni binadamu, hawezi kuwa mnyama japo ana mambo ya kikatili, lakini linapokuja swala la hisia hakuna anayeweza kujizuia. Hicho ndio kilimkuta Salim. Alijikuta akimtamani Sauram japo alijilazimisha kukausha, ila uvumilivu ulikuwa ukimshinda. Mtoto kaumbwa kaumbika kwa utulivu. Mashallah, Mungu kajua kumpendelea. Amempa macho ya mvuto sana, ukilinganisha na kupoteza fahamu. Akiwa macho basi anakuwa kama kamtazama Salim. Salim alijikuta anampapasa badala ya kumpaka mafuta. Mwisho mikono yake ilianza kutenda kazi isiyofaa.
Kila akijaribu kujizuia anajikuta hawezi, anaishia tu kumpapasa na anatamani kufanya kitendo cha wanandoa. Macho ya Salim yalilegea kiasi kwamba yeye mwenyewe alijihisi ni mdhaifu mbele ya Sauram. Alianza kumkagua vyema mtoto alivyomlaini, akiwaza huenda angeumbwa jojo ili amtafune. Chuchu zilizochongoka kifuani ndogo ndogo kama viembe dodo, mtoto rangi ya mtume. Nyusi zake zilichongoka nyeusi kama kapaka wanja, mrembo wa watu anakope halisi kama kabandika. Upaja sasa, hapo Salim alikosa kauli. Alijikuta akitamani kuendelea kutalii kwenye mwili wa Sauram. Akili ilikuwa ikimwambia asifanye anachokitaka kufanya, huku nafsi ikimwambia huyo ni halali yako. Alijikuta akitamani walau apate kinywaji adimu kutoka kwenye lipsi za mrembo Sauram. Alimshika vizuri na kumsogeza karibu yake. Bila kuchelewa lipsi zao ziligusana kuanza kumkisi. Sauram kwa kisi iliyotua kwenye mdomo wake ni kama ilikuwa ni tiba kwake, maana alishtuka. Alijikuta anapewa kisi na Salim. Alitulia maana kiasi ilimnogea. Ila alikuja kushtuka baada ya kukumbuka kauli ya Salim. Mimi ni mafia. Hakutaka kukumbuka zaidi, alimsukuma Salim kwa nguvu na kumshushia makofi matatu mfululizo. Salim pia alishtuka akajikuta anashika lipsi badala ya mashavu. We mbwa, unathubutu vipi kunikisi mimi? Hujui kama unatia kichefuchefu? Sauram haraka aliinuka na ndo alishangaa hana nguo yoyote mwilini. Umenivua nguo. Umenivua nguo. Aliongea kwa sauti ya hasira na uchungu juu. Haraka alichukua taulo na kujifunika. Salim alimuona kama vile hayupo sawa. Haraka aliinuka japo alikuwa bado akiwaza nini ambacho kimemtokea hadi akambusu Sauram. Nguo zako hizi. Nyamaza, sitaki uongee chochote. Aliongea Sauram na kumfanya Salim ashindwe kunena chochote. Haraka Sauram alisogea kwenye kioo cha bafuni na kujiangalia alivyo. Kumbukumbu mbaya zaidi zilizidi kumjia kichwani mwake. Alianza kupigapiga vitu huko bafuni na kuvuruga kila kilichopo ndani. Sau, tulia basi, punguza hasira. Salim alijaribu kumtuliza ila Sauram hakuelewa. Zaidi alimpush pembeni kwa nguvu Salim. Salim akajigonga kwenye jakuzi akaumia eneo la kichwa, ila hakutaka kujali. Alikuwa akimwaza Sauram tu. Hivi kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini nimechaguliwa njia hii? Wewe Mungu ni binafsi sana. Kwa nini mimi mama kunipa maisha ya mateso kwanza nikiwa mdogo? Kwa nini peke yangu? Sauram alitoka bafuni na taulo lake haraka hadi kwenye kabati. Alifungua drawer na kuchukua box la huduma ya kwanza, alitoa vidonge vyote ambavyo vilikuwa karibu na hapo. Sauram. Salim alitoka bafuni huku akimuita. Alikuta Sauram akimalizia kumimina rundo la vidonge kinywani mwake, huku akishikilia chupa la maji ili ashushie. Sauram. Salim aliita kwa sauti hadi sauti ikajirudia mara kumi kumi kwenye vichwa vya watu na kuwafanya walioko nje ya chumba hicho kupanda juu. Na watoto waliokuwa wamelala waliamka na kushangaa kinachoendelea. Usinisogelee, usinisogelee, usinisogelee Salim. Sitaki kuishi mimi. Hivi nawezaje kuishi na watu kama wewe ambao unamiliki ulimwengu wa magaidi? Aliongea kwa sauti ya mfadhaiko huku akiwa akashikilia mkasi, akijitishia hata kujikata mkononi ili Salim asisogee. Salim akaona sasa huu ni ujinga, nisiposogea kisa eti kashika mkasi atakufa kwa vidonge ambavyo amemeza. Haraka alikimbia mpate Sauram, ila Sauram alijikata kwenye mkono na kuruhusu damu zianze kutoka. Dada! Wadogo zake walipiga kelele huku akitoka kitandani kumkimbilia dada yao. Salim alimfikia na kuwahi kumpiga ngumi kubwa mgongoni ili dawa aliyoimeza angalau kidogo ipungue. Sauram alitapika kiasi cha dawa, lakini isingesaidia maana tayari kashameza vidonge vingi sana. Dada, kwa nini sasa umefanya hivi dada? Waliongea wadogo zake. Wakati huo yeye alikuwa anahangaika kulishika tumbo ambalo lilikuwa likimkata kwa maumivu. Salim alikuwa haelewi sasa afanye nini. Alivua shati lake kwanza na kuchana upande kwa meno, kisha akamfunga mkononi asiendelee kutokwa na damu. Kisha akamchukua na kumweka kitandani. Haraka haraka alijua watu wanakuja. Alifungua kabati na kuangalia nguo gani ya haraka itamstiri Sauram, maana alikuwa hajavaa bado. Alikutana na kijora hicho hicho, alimvisha kwa juu bila kumtoa taulo. Baada ya hapo aliingia tena bafuni akiwa na jegi mkononi. Alikojoa mkojo wake na kurudi nao, akamnywesha Sauram ambaye hakutaka kunywa. Ila kwa maumivu yale aliyokuwa akiyapata alijikuta akinywa bila kupenda. Kwa nini sasa unafanya hivi? Salim alikuwa akiongea huku akizidi kuumia. Akakumbuka Sauram ana taulo ndani ya kijora, anaweza akachanganyikiwa. Akiwa anapambana na kifo akainuka hapo aanze kurukaruka, taulo likadondoka. Hapo sasa akaona suluhisho ni kutafuta chochote amvishe.
Akakumbuka kuwa alikuwa tayari kashaandaa nguo. Aliingia bafuni na kutoka na tight, akaja kumvisha huku Sauram akiwa anahangaika. Kabla hajamaliza kumvisha, mlango uligongwa. Alimalizia kumvisha na kuinuka kwenda kufungua mlango. Wakati huo Sauram aliinuka kuanza kutapika, maana mkojo ulikuwa ukimtia kichefuchefu. Watu waliingia ndani wakamkuta hoi. Sauram anatapika vidonge ambavyo alikuwa amemeza. Kila mmoja alishangaa. Boss lady? Waliita kwa pamoja. Moses, unafanya nini kumuita tu boss lady? Haisaidii. Salim aliongea kwa hasira. Bosi, usijali, hii tatizo dogo. Mleteni kwenye store ya dawa. Aliongea Mike na wote wakamwamini na kufanya hivyo. Haraka Salim alimnyanyua Sauram aliyekuwa akihangaika kwa kutapika sumu. I say, kifo ni kibaya sana, asikwambie mtu. Watu ambao huwa wanafanya jaribio la kujiua wakaponea chupuchupu huwa warudii tena. Salim ndo alikuwa mstari wa mbele huku Moses akiwa nyuma yake na funguo ya store. Walifika Salim akiwa wa kwanza na Sau mikononi huku wengine wakifuata na watoto pia waliokuwa na uoga wa kufa mtu. Huko Moses alikuwa tayari kafungua, wakaingia kwenye store hiyo. Sauram alilazwa kitandani na Salim, huku Salim akiwa na uoga. Sasa hapo Mike alihitaji uhuru awe mwenyewe au wabaki wawili na mtu wa kumsaidia kumhudumia. Tafadhali bosi, samahani lakini. Ongea Mike, tunakusikia. Salim alikuwa makini, hakuna kauli iliyokuwa inampita. Nilikuwa naomba utulivu na faragha ili nisikose kujiamini. Aliongea pointi. Salim akamwambia kila mtu atoke, ila yeye hakuinua hata ukucha. Macho yake yote yalikuwa kwa Sauram. Bosi, yani wangebaki wote ukatoka wewe tu. Dogo asingekuwa na hofu, ila uwepo wako ni hofu yake tosha. Aliongea Moses. Salim akaona atoke tu. Walitoka akabaki mlangoni huku watoto wakiwa wanalia, Salome na Eliza wakijaribu kuwabembeleza. Sikujua alitamani hata Sauram afe, asiamke tena ili yeye apate nafasi ya kuwa karibu na Salim. Salim hakuweza kukaa wala kusimama, ila alikuwa akienda huku na kule akiwa hana imani tena kamili na Mike. Ila baada ya nusu saa Mike alifungua mlango akafanya wote wageuke kumwangalia. Anaendeleaje? Swali la kwanza kutoka kwa Salim. Tukio hilo lilikuwa likimshangaza sana Moses na kuona kabisa hapa sasa Salim udhaifu wake umepatikana. Na udhaifu wake ni Sauram. Kwa sasa hayupo kwenye hatari tena bosi. Sema itamchukua muda kiasi kurejea kwenye fahamu zake. Na ana njaa kali sana. Hiyo ndio ingemuua haraka. Kwa hiyo akiamka cha kwanza apate chakula. Salim haraka bila kurejesha jibu aliingia store huku akiwa haamini kama Sauram ndo mzima na tayari mkono wake umefungwa bandage na tayari katundukiwa drip la maji. Sawa, kila mmoja aweze kurejea chumbani kwake. Tutaonana asubuhi. Moses aliongea, ila Salome alishindwa kuondoka maana watoto walikuwa hawajainua miguu yao. Moses akatambua hilo na kuwasogelea. Watoto wazuri, dada kwa sasa anaumwa. Mtamwona asubuhi, atakuja chumbani kwenu, sawa? Tulikosea kumwacha dada na kutoka out na shemeji bila yeye. Salama aliongea. Hamna, mbona anaumwa tu kawaida. Alijikata mkononi mbele yetu. Dada alikuwa anataka afya tuache wenyewe jamani. Abu aliongea na ilibidi Moses ashirikiane na Salome kuwapeleka chumbani huku akiwabembeleza walale na hatimaye walilala. Salim hakuondoka, alifunga mlango wa store na kulala pembeni ya Sauram akiwa anasubiri aamke. Mawazo na hofu vilimjaa akimwaza Sau wake kama atakuwa salama. Msikilizaji, ni asubuhi sasa. Sauram anarejesha fahamu zake akiwa anajitambua vyema sana. Akili yake ilimrudi na kumbukumbu ya mwisho namna alikuwa akitapatapa akikaribia kukata roho bila kujali kama akifa wadogo zake wangeishije. Taswira ya wadogo zake ilimjia namna alivyokuwa akilia kwa ajili yake. Alipata hofu kubwa sana, akakumbuka namna Salim alikuwa akihangaika kwa ajili ya kuokoa uhai wake. Ama kweli nilikosea, Mungu wangu, naomba unisamehe. Ingekuwaje kama ningekufa mimi? Sijui ungenipa adhabu gani? Yalikuwa ni maneno ya Sauram baada ya kuzinduka. Ndipo anasogeza mkono wake ili ajiinue, anagundua mkono ule una drip na umeshikiliwa tayari. Alipoangalia vyema nani kamshika, aligundua ni Salim. Salim! Alimuita Salim, akainuka haraka akiwa haamini kama Sauram kaamka. Alimshikashika akamkagua kama ni mzima, akamkumbatia. Sau, kwa nini sasa ulitaka ujiue? Aliongea kwa huzuni na kitendo hicho kilimshangaza sana Sauram. Maana alikumbuka Salim sio muoga wala hana hofu. Kumbukumbu ya Salim kujiita Mafia haikumtoka kichwani. Alimsukuma pembeni na kushuka kitandani. Sauram, tulia kwanza.
Salim aliongea ila Sauram hakumuelewa. Kitendo cha yeye kupiga hatua kadhaa alidondoka, maana hakuwa na nguvu yoyote mwilini, ukijumuisha na njaa yake ya muda mrefu. Salim alitambua hilo, haraka akafungua mlango na kwenda kumletea chakula, kisha akampatia Sauram. Sauram hakutaka kumwamini, ila alipokumbuka namna alivyokuwa akihangaika naye wakati ameamua kujiua, alimwamini na kuanza kula kwa haraka haraka kama hatokula tena. Salim alimwangalia sana Sauram alivyo mrembo afu mbishi. Sawa kumsababishia matatizo yeye, ila alitakiwa kuwa mpole angalau ahofie afya yake, akaamua kujiua. Mtoto msenge sana wewe. Kwa hiyo ungekufa ndo ungekimbia matatizo? Au ungeacha umeandalia ndugu zako matatizo makubwa zaidi ya haya ambayo unayapitia wewe? Sauram alimwangalia tu akashindwa kumjibu na kuendelea kula, ila tayari nafsi yake ilimsuta, maana alikuwa ameamua kufa bila kufikiria kuhusu wadogo zake. Uliamua mwenyewe kuolewa na mimi. Tena ushukuru umeolewa na mimi. Hata kama umetambua kwamba mimi ni mafia, kuliko ungeolewa na jini. Wadogo zako wasingeishi. Ningekupenda wewe peke yako. Sauram mchozi lilimtoka, maana kweli yote kasababisha mwenyewe. Hakuolewa kwa Salim kwa kulazimishwa na mtu, ila aliolewa mwenyewe kwa ridhaa yake, japo alikuwa kazini. Sasa inabidi ajitulize tu amfuate Salim anavyotaka, maana kama ni kutoroka imeshindikana. Nikueleze tu ukweli. Hata kesho au kesho kutwa ukisema unatoroka, hutoweza kwa sababu Salim ni mafia na ulimwengu wa mafia ni mkubwa sana. Huwezi jua watu wangu wapo upande gani. Lazima utarejeshwa hapa. Basi Sauram alifanya maamuzi ya kuwa mtulivu, hakutaka kufanya mambo ya haraka sana, huku akisubiri kuona hatima ya mambo yote kwa kumtii Salim. Alijipa imani kuwa akiwa mtiifu na muelewa na kumuonesha Salim upendo, huenda akapata nafasi ya kuwa huru siku moja, akaweza kuwachukua wadogo zake bila shida na kuondoka nao kwenye himaya ya Salim. Salim akiwa bado amemwangalia Sauram anatafakari nini, kichwa kilianza kuuma sana hadi ikabidi ajishike kichwani. Ndio akagundua kwamba aliumia. Akainuka hapo alipokuwa amekaa, lengo afungue mlango atoke nje, akapatiwe huduma. Ila kizunguzungu kilimuanza, ikampelekea kuanza kuona mawenge na mwisho alidondoka chini akapoteza fahamu. Sauram alishtuka, ikabidi asogee huku akimuita Salim. Salim hakuweza kabisa kuitikia. Sauram alimtikisa na kutaka kufungua mlango, ikawa ni ngumu, maana mlango unatumia kodi maalum, ikawa ni kazi kwake kumsaidia Salim. Alimvuta hadi kitandani kwa sababu hakuwa na nguvu za kumbeba jitu la miraba minne na mtoto mwenyewe nyepenyepe kama Sauram, watawezana wapi? Sauram alitafuta dawa, maana humo ndani kuna dawa za kila aina. Na kilichomsaidia kugundua dawa kwa haraka ni dawa zote kuwa na majina yake, matumizi na maelezo kuhusu kutibu, kwamba inatibu nini. Hivyo ilikuwa ni rahisi kwa Sauram kumhudumia Salim kichwani, huku akikumbuka namna alivyokuwa amemsukuma jana bafuni. Ni katikati ya mji katika kituo kikubwa cha polisi hapo mjini, askari wanaohusika na masuala ya upelelezi na uchunguzi, hususan kwenye kesi za kigaidi na siasa na uchumi. Inspekta Dube alikuwa akijaribu kutafakari kuhusu matukio yanayojitokeza hivi karibuni. Maana viongozi wamekuwa wakifariki bila mpangilio, huku ikionekana ni ugonjwa fulani umemuua, ili hali ni siasa ambazo zinaendelea. Inabidi tujue nafasi aliyokuwa amekaa James Magwada. Kwa sasa amekaa kijana Eric, kijana mdogo tu. Hatuwezi kusema kwamba yeye ndo mhusika wa kifo cha James Magwada, isipokuwa yeye mwenyewe anawindwa. Bado sijaelewa kipi ambacho kinaendelea. Ilikuwa ni maswali ya Inspector Dube kwa kijana wake mmoja aliyekuwa akihusika naye kwenye hiyo kesi. Wakiwa bado wanajadili, alijitokeza binti mmoja mrembo, na yeye pia ni askari. Alimpa saluti Inspector Dube kisha akatulia na kumpatia ripoti ambazo zilimchanganya. Ina maana ameamua kujiua? Ndiyo, Afande Matika kamhoji sana. Aliuma ulimi wake na kupelekea kifo chake. Hatukuwa na njia ya kumzuia kwa sababu hakutaka kusema chochote. Zawadi na Biro, nyie msihofu, nimeshajua cha kufanya tayari. Inspector Dube aliwapa taarifa hizo, wenzake wakabaki wanamshangaa bila neno. Kisha alifanya maamuzi ya kuifunga kesi ya James Magwada baada ya kuongea na mkuu wake. Mkuu wake alimuelewa na kujua anafanya vile kwa sababu gani. Aliita hadi waandishi wa habari na kutangaza kuwa kesi ile imefungwa na haitoendelea tena. Asa mkuu, kuifunga hiyo ina maana gani? Wakati ulisema kwamba utapambana hadi hatua ya mwisho. Zawadi, hata nikisema hapo utonielewa. Kikubwa wewe kuwa mtulivu tu, usubiri matokeo. Walimwangalia na kuamua kuwa watulivu kwa kumwamini, ila hakuwa aliyejua Dube alipanga nini kichwani mwake. Alikaa mezani na kushika mafaili mengine ya kesi zilizopo pale mezani. Alikuwa anachoka akiwaza namna ya kutatua kesi nzito nzito. Sauram akiwa anasubiri Salim aamke baada ya kumpa dawa, alijikuta akimkagua Salim bila kutarajia. Salim ni kijana mzuri sana. Mungu kampendelea katika uumbaji wake.
Ni kweli Sauram anaweza akawa na experience ya vijana wengi sana mahandsome kwa sababu kakutana nao wengi. Ila kwa Salim hii ni hadithi nyingine. Hakuwahi kujua hilo kwa sababu alikuwa hajapata muda wa kumwangalia kwa ukaribu kama ilivyo leo. Mungu ajabu sana. Vijana wasio na hatia anawapatia muonekano wa kawaida sana. Afu wengine wakiwa na sura mbaya, ila hata ukiwaona usiwatamani. Ila kijana mzuri kama Salim jamani anapewa sifa ya kuwa mafia. Kijana mdogo sana. Sauram alijiongelea huku akizidi kumkagua namna alivyokamilika kila idara. Alijikuta akipitiwa na usingizi akiwa pale pale. Baada ya muda kupita, Salim pia aliamka na kumkuta Sauram kalala karibu yake kama yeye alivyokuwa amelala hapo awali. Aliinuka akashika kichwa chake akaugulia maumivu. Sauram akashtuka baada ya kusikia mguno wa maumivu, akamwahi kumshika huku akimpa pole. Pole Salim, tulia kwanza hapo. Haupo sawa. Kujali kwake kulimfanya Salim abaki amemtolea macho na Sauram pia alijikuta kamwangalia. Ikabidi atoe mikono yake kuonesha hajali chochote. Upo salama? Salim alimhoji. Ndio, ila nasikitika kwa nini hujafa? Sauram alimjibu Salim. Salim ikabidi acheke kwa kutabasamu tu, maana Sauram hawezi kuvunga akimwona mtu yupo kwenye maumivu, afu anajifanya hajali. Ungeniacha nikafa. Sasa kama ungekufa nani ambaye angenifungulia mlango? Imebidi upone ili unifungulie mlango. Sauram alimwambia hivyo. Salim aliinuka na kumuinua Sauram polepole. Sauram akamfuatisha naye akainuka. Sauram akiwa bado anawaza Salim anataka nini, alishikwa kiunoni na kusogezwa karibu kabisa na Salim, tena zero distance. Sauram akabaki haelewi maana ya Salim, ikabidi amshike mkono ili amtoe. Ila Salim alimkabia kwake huku akiwa akamwangalia machoni. Salim, nia tulia. Inabidi utulie. Wewe ni mke wangu, si unajua? Sauram alitulia huku Salim akimrekebisha nywele kwa kuzifungua na kuzitengeneza vyema, zikawa na muonekano mzuri. Sauram alikuwa haelewi maana ilibidi amwangalie Salim. Salim naye alianza kumshikashika ovyo usoni huku kimoyomoyo akimsifu bila kutoa sauti nje. Kumshikashika kulimkera Sauram, aliona kama anachezewa kama mdoli. Alipowaza mdoli alikumbuka kitu. Salim, wewe ndio ulinunulia ile midoli mingi kipindi kile? Ndio, ni mimi. Uliipenda na mimi sipo tayari wewe ukose chochote. Na ndio maana chumbani kwako niliweka kila ambacho niliwahi kukuona nacho. Ila mimi sipendi pesa sana. Japo hakuna anayeweza kuniamini. Mimi nakuamini Sau. Nakuamini sana. Yaani baada ya mimi kujiamini unafuata wewe. Na sijawahi kumwamini mtu. Salim aliongea akiwa serious, ila Sauram aliona kama hata Salim ni muongo anamuongopea. Sijui na sidhani. Nachokijua mimi ni ngumu sana kuaminika na yeyote kwa sababu hata wewe mwenyewe nimewahi kukufanyia mambo ambayo huwe achana nayo. Hakuna ambacho nilikuwa sijui kuhusu wewe. Kila kitu nakijua. Ndio maana nakwambia nakuamini. Pesa chumbani kwako nimeweka sio kwa sababu yako tu, bali hata kwa wadogo zako pia. Nahitaji utimilize malengo yako na wadogo zako. Sauram alibaki kumwangalia Salim bila kufanya chochote akiwa bado kakumbatiwa. Kuangaliana kwao kuliwafanya kila mmoja ahisi utofauti juu ya mwenzie. Ila malaika wa zamu wa Sauram akamkumbusha kuwa Salim ni mafia. Sauram haraka alimsukuma pembeni na Salim akawa akamwachia huku Sauram akionekana mwenye wasiwasi sana juu yake. Fungua mlango. Nahisi kama wadogo zangu watakuwa hawajaenda hata shule. Kwa nini wasiende? Kwa sababu mzazi wao sipo kwenye hali nzuri. Salim alimaliza kufungua ila aliposikia habari za mzazi hakutaka kumuuliza tena Sauram. Baada ya mlango kufunguka walikutana na kumbato zito kutoka kwa watoto, huku wengine wakiwa mlangoni wanasubiri kujua kama wapo wazima. Dada, kwani ulifanya vile? Ulitaka utuache na nani? Abu alioji. Yaani dada, kama ungekufa ningekulaani haki ya Mungu. Salama pia alimwambia. Ila sijafa bwana. Sijafa kwa dua zenu na juhudi za daktari, japo simjui, na kupambana kwa shemeji yenu, tayari nimeshapona. Daktari alikuwa Mike. Salome aliongea kwa bashasha kumsifia Mike. Moses alimkata jicho akanywea huku Sauram akimwangalia Mike na kumpongeza kwa sifa nyingi nyingi na kumfanya Salim ahisi wivu. Ah, bosi, mbona una bandage kichwani? Kwani ulikuwaje? Sikujua, aliongea huku akimsogelea Salim na kumshika mkono. Kitendo hicho Salim hakukipenda. Alitamani amzibue kofi ila aliwahofia watoto ambao hakutaka kufanya kitu mbele yao. Ni hitilafu ndogo tu, ila mke wangu kanitibu. Alimjibu namna hiyo na kumshika Sauram mkono kisha akaondoka naye. Ila Sauram hakutaka kufuatana naye, aliwarudia dogo zake pamoja na wafanyakazi wake. Kwa sasa alikuwa haendi mahala, alikuwa na mipango yake kichwani.
Siku zilisogea huku kila mmoja akiwa bize na mambo yake. Salim alikuwa ni mtu wa safari safari, na kila akisafiri yeye na Moses, basi ujue haipiti wiki kuna kiongozi atatangazwa kuwa marehemu na sababu ya kifo isieleweke. Sauram aliamua kuwa mama bora wa nyumba, huku Sikujua akijipanga kivingine kumwangusha. Wadogo zake waliendelea na masomo, dereva pia alitolewa kwenye kifungo chake cha muda mfupi. Dube kidogo aliweza kupiga hatua katika upelelezi wake. Mwisho aligundua kitu juu ya mauaji yanayoendelea. Ni miezi miwili sasa tangu Sauram aolewe kwenye hiyo nyumba ya Mafia. Siku hiyo alikuwa bize kuorodhesha vitu ambavyo vilikuwa vimeisha ndani akiwa pamoja na Mama Mary. Orodha ya jikoni sijaletewa, kwamba Sikujua hajaishiwa kitu. Sauram alioji. Sidhani, ila huyu binti anaonekana ni jeuri sana. Mama Mary alimjibu. Mchawi na mwalimu wake mnaonekana kuwa bize mnanijadili bila hata msingi maalum. Ila kumbukeni mimi huwa sipangiwi. Nitafanya manunuzi ya jikoni mwenyewe kwa sababu najua kila kitu kuhusu mapishi. Sikujua alimwambia Sauram. Kwani nadhani mimi sijui kupika? Na katika kupika naona najipa namba kweli? Sawa alimuoji. Kama ungekuwa unajua kupika, si ungekuwa unampikia mume wako? Eh? Ungekuwa unampikia mume wako anakula chakula chako. Sasa mume wako anakula ambacho napika mimi. Eti boss lady. Boss lady wewewe? Mama Mary alichukia sana, akainuka na kumzaba kofi. Sikujua akainuka juu na kumpandia. We mbibi mwanga, kilichokusababisha hadi unipige ni kitu gani? Hivi huyu binti unamuelewa wewe? Maana unamnyenyekea sana wakati ni mdangaji kama wadangaji wengine upo. We, nyamaza. Bado ni bosi wako anakupa ugali. Kwa hiyo kuwa na adabu naye. Hivi unajua bosi akitambua unachokifanya atakufanya nini wewe? Atanifanya nini? Unadhani mimi naogopa? Siogopi chochote. Sema bosi amjui tu huyu mwanamke vizuri. Nitamueleza bosi kila kitu ndo aelewe kama mwanamke wa aina gani. Sikujua alikuja juu kiasi kwamba yule mama akamletea noma, ikawa fujo pale sebleni. Sauram akaamua kusuluhisha na kuambia waache ugomvi. Kama Sikujua lengo lake ya kutaka kuwekewa orodha ya hesabu kwa sababu alitaka kuemea mwenyewe, basi aende. Sauram alichukua pesa bila kuhesabu na kumpatia Sikujua. Utaongozana na Dunda sokoni, ila msichelewe, usimcheleweshe mwenzako. Ana majukumu mengi zaidi kuliko wewe. Usinipangie, nafanya nachotaka mwenyewe. Sikujua alijibu na kuondoka kwa madaa, huku mama yule akimwangalia kwa hasira asivyokuwa na adabu. Mama wewe achana naye bana, mimi namuelewa vyema. Sauram alimwambia na kuendelea na shughuli zake za hapo ndani. Eliza alikuwa akishughulika na kufanya usafi chumbani kwa Sauram. Sauram aliona kama anampa mzigo tu, maana hata kuchafuka hapachafuki. Leo acha basi, hakuna ulazima mdogo wangu. Hapana bosi, ndio kazi ambayo imenileta hapa. Ni ajabu nalipwa mshahara mkubwa kwa kazi ndogo sana. Usijali, ni kwa sababu pesa hizi haziwezi kufanya kazi nyingine maalum. Unamaanisha nini boss lady? Hamna kitu. Kama mngejua pesa hizi zinapatikana kwa kumwaga damu za watu, hata msingekubali kuendelea kuishi hapa. Bosi wenu ni mafia. Sauram aliongea kimoyomoyo. Akiwa chumbani alifika maneno na kubisha hodi. Sauram akamruhusu apite. Boss lady, kuna simu yako hapa. Sauram alichukua akijua kabisa kwamba hapa mpigaji ni Salim. Kweli hakukosea. Ujambo mke wangu. Wewe sema kuna nini? Mambo mengine huyawezi. Sauram alimwambia Salim. Salim akaishiwa pozi. Sawa, najua unanidharau kwa kuwa sipo romantiki. Jiandae, nikifika tunatoka. Si ulisema unataka simu? Sawa, najiandaa. Sauram alikata simu na alikuwa hataki mambo mengi sana. Basi Salim akabaki analalamika tu, maana Sauram anamchukulia kama babu yake. Hayo ndo mapenzi bosi. Mwanamke akishajua unampenda lazima aanze kukutikisa kidogo. Moses alimwambia, nampenda? Kaambiwa na nani mimi nampenda? Wala sijapenda bado. Ah, we msenge nini? Kwani mimi sielewi maana halisi ya upendo? Na kwa anavyokujua wewe, usingekubali udharaulike, ila kwa huyu bibi huna jipya. Wewe mbona unanichukuliaje? Unahisi naweza kuruhusu kufanyiwa dharau na kupelekeshwa na mwanamke? Endesha gari bwana unifikishe, mengine yaendelee. Sawa? Ila nakupa tahadhari tu kwa sababu serikali inakutegemea. Usije kujisahau baada ya kudondokea kwenye penzi. We mbwa, kuwa makini na kauli zako. Hata upepo na masikio. Sawa, na kuwa makini. Safari yao iliendelea na hatimaye walifika nyumbani. Huko Sauram aliwaona kupitia dirisha lake ila hakutaka kujisumbua kwenda kumuona. Moses alipofika alimwagiza Salome ampelekee juisi chumbani kwake. Salome naye akajifanya ana kazi nyingi sana akamwagiza Eliza. Sasa kama amekutuma wewe afu unanituma mimi, akikasirika itakuwaje kuhusu wewe? Bana mimi naogopa kukaa karibu yangu. Nenda tu badala yangu jamani. Kama watoto wakiniletea chochote kutoka shule tutagawana.
Unaona mimi mtoto mwenzio, hebu acha ujinga bana, nakusaidia tu kwa leo. Salome alipumua maana amejikuta akimuogopa sana Moses, ila Moses alikuwa anatamani kuwa karibu naye. Chumbani kwa Moses aligongewa mlango akasogea kufungua. Alipofungua alikutana na Eliza akiwa na juisi badala ya Salome. Akamwangalia Eliza na tabasamu kimtindo. Akataka amuulize Salome yuko wapi, ila akaona Salome yupo kajificha kwenye moja ya kona mle ndani. Moses alitabasamu na yeye kisha akachukua juisi. Asante, ila mwambie anaendelee chakula kabla ya saa 8 au amekileta. Na akifika asigonge, aingie tu ndani moja kwa moja. Eliza alijikuta akiuliza kwa mguno. Sawa, nitamwambia. Aliondoka akijiuliza sasa hivi imekuwaje ghafla katika hao wawili kuwe na kirusi cha namna hii. Salome alimvuta upande wake kabla hajafika mbali. Nini tena? Ina maana ulijificha hapa jamani na umesikia kila kitu. Nakufa mimi jamani. Eliza hakumuelewa mwenzake, alibaki anashangaa tu, aliona kama mauzauza, akaona bora aongoze njia kwenda kwa boss lady wake. Kabla hajafika akakutana na bosi wake akamuita. Ndio bosi. Mwambie Saura mnamhitaji chumbani kwangu haraka sana. Na akifika aingie tu, hata asibishe hodi, asukume mlango utakuwa wazi. Nini? Salome alioji maana aliona kama Moses na Salim wanafanana kauli. Unaniuliza swali? Salim alimuuliza. Hapana bosi, naenda kumwambia sasa hivi. Eliza ilibidi ageuke aanze mbio kuelekea kwa Sauram. Alimkuta Sauram kamaliza kujiandaa, yaani kajipamba vibaya sana na tayari alikuwa kashachukua kila alichohitaji kutoka nacho. Kuna nini? Mbona umeingia ghafla hivyo? Ah, ni bosi anakuita boss lady. Amesema uwai na ukifika usukume mlango uingie hata usibishe hodi. Sawa, sawa. Sawa, sawa, sawa. Jipe muda wa kuhema kwanza. Sauram alichukua pochi yake akatoka na kumfuata Salim chumbani kwake. Alifika na kusukuma mlango akakuta Salim pia akabadilisha nguo kama yeye. Alikuwa kavaa t-shirt nyeusi na koti jeusi na jeans nyeusi. Kapendeza mbaya mbovu. Salim aliatua macho yake kwenye mwili wa Sauram aliyekuwa kavaa gauni fupi ya kumbana sana na kuyaonyesha maumbo yake yalivyokuwa yamepangiliwa. Gauni yake nyeusi ambayo imechanganywa na urembo mwekundu, akajua sasa kuzipanga nywele zake vyema bila kwenda saluni. Alikuwa ni binti wa fashion, yaani anajipendezesha mwenyewe. Salim alidata kwa kumwangalia tu. Walikuwa kama wametisha, maana Sauram pia alijitupia kijikoti cheusi na viatu virefu vyeusi, na mguu wake wenye supu na tege la kulegeza nyonga vilimfanya Salim abaki kutoa comment kwa muda mfupi. Nimeambiwa umeniita. Ndio nimekuita. Nimekuja, niambie. Sauram aliongea na kumtegea sikio, ila Salim alijikuta akumbuke hata anatakiwa kuongea nini. Ah, nilitaka nijue unaendeleaje. Naendelea vizuri. Sauram alijibu, na baada ya kuona Salim hana jipya alichukua funguo ya gari na kutoka nje. Salim pia alimfuata nyuma. Umependeza sana Mr. Black. Salim pia alitamani amwambie Sauram kuhusu kupendeza kwake, ila akashindwa aanzaje kusema, akaamua kukausha. Muda wanatoka, kila mmoja ndani alijikuta akiwafuata kwa macho jinsi walivyokuwa wamependezana. Walipofika mlangoni ndio muda Sikujua na Dunda walikuwa wakirejea kutoka sokoni. Sio siri wamependeza jamani. Salome aliongea akijua anamwambia Eliza shoga yake, ila akajibiwa na sauti ya kiume. Ndio wanapendeza sana. Alishtuka baada ya kujua anayemjibu ni Moses, akataka akimbie. Wewe, simama hapo. Usisahau saa 8 unatakiwa uniletee nini? Sawa bosi, nimekuelewa. Salome aliishiwa na furaha. Huku Sikujua alibaki kimya akiwaangalia mke na mume wanavyoingia kwenye gari, wakitazamana kama wanaopendana sana. Kisha safari ilianza. Gari ikatoka nje ya geti. Sikujua alichukia sana ila hana cha kusema juu yao. Walifika mjini, Sauram akataka ashuke, Salim akamzuia. Sauram akahisi labda Salim anataka akamfungulie mlango, ila haikuwa hivyo. Salim aliangalia huku na kule kisha akamwambia ashuke mwenyewe. Sauram akashangaa sana na kufungua mlango ashuke. Ningeshangaa sana. Ndio ushangae, unajikuta malkia, na kazi nyingi za kufanya tofauti na hiyo. Sauram alicheka sana, waliongoza njia kama kaka na dada. Sauram akiwa mbele, Salim nyuma. Watu walikuwa wakiwatolea macho kwa jinsi walivyokuwa wamependezana wawili hao hadi wakaingia supermarket. Ndani ya supermarket, Sauram alikuwa mtulivu akichagua simu. Alikuwa anaangalia simu ipi achukue huku Salim akimfuata nyuma tu kama bodyguard. Sauram hakupendezwa na hiyo hali, ila hakuwa na namna kwa sababu kwenye swala la mahaba anamuelewa mumewe vyema. Akiwa anaendelea kuchagua simu, kuna simu moja aliishika ila ikawa imeshikwa na mwanadada mwingine. Ikabidi kila mmoja ainue macho kumtazama mwenzie. Nimewahi, Sauram aliongea. Hapana, nimewahi mimi. Wewe uchague nyingine. Aliyeongea alikuwa ni Zawadi. Chagua nyingine wewe. Wakaanza kubishana kama vile simu ya hivyo ipo moja dukani. Mwachie boss lady hiyo simu. Kachukue nyingine. Salim alimwamuru Zawadi na Zawadi akataka aonyeshe kuwa hata yeye sio mtu wa kudharaulika, ni askari mkubwa. Kama nani unaniamuru mimi? Unajua anaweza kukufanya anachotaka. Zawadi alijibu. Sauram akamwonea huruma kwa jinsi anavyomjua Salim, ikabidi tu aachie ugomvi. Sawa, usimfanye chochote mume wangu jamani. Simu nakuachia. Hata hivyo iPhone 14 zipo nyingi kwa sasa, waweza kuchukua tu. Zawadi akapunguza fujo. Sauram akageuka na kumshika Salim mkono aondoke hapo kimya kimya. Ila Salim alikuwa ashakasirika tayari, maana Sauram kakosa alichokitaka. Achana naye bana, haipo yenyewe, nachukua nyingine. Ya hivyo hivyo. Sawa, usije ukanunua duka zima hapa kwa ninavyokujua wewe. Sauram alimwambia hivyo Salim na Salim akajibu sawa kwamba ameridhika. Muda wanaendelea na manunuzi, Sauram akizidi kuchagua ni simu gani itamfaa, akagongana na Dube bila kujua. Samahani. Wakagongana, ila baada ya kila mmoja kumuona mwenzake walibaki wameduaa wakiangaliana kwa muda mrefu. Sau baada ya kumuona Dube alijikuta akidondosha chozi kwenye macho yake. Dube pia alimwangalia sana hadi macho yake na mdomo wake vikabaki na kwa nini? Salim aliyekuwa nyuma ya Sauram anamfahamu Dube ni nani, hakuelewa kilichopo katikati yao. Mpendwa msikilizaji, na hapo tumefikia tamati ya sehemu ya 4 ya simulizi yetu ya Ndoa ya Mafia, lakini bado inaendelea. Tukutane katika sehemu ya 5 ambayo utaipata hapa hapa Simulizi Mix. Asante.